Niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu kama ulivyosema tumeamka na kivua. Ni jambo jema, pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni baraka. Mara nyingi wakati kama huu, siku ya Ijumaa kama ya leo, Mungu kuleta neema ya mvua ni jambo la kumshukuru, lakini pia ni jambo la kumuomba. Lakini nichukue nafasi hii niwaombe sana waumini wa Kiislamu waniposikia adhana katika siku ya leo, basi ni jambo jema, ni jambo zuri kufunga maduka na kuacha biashara kwenda kuifanya ibada kwa takriban dakika 10 15, jambo jema, lakini pia itakuwa jambo la
Simba Sports mnasubiri.
nini?
Simba Sports mnasubiri atakaye toka baina ya uhamiaji na yule atakaye kuwa bingwa wa FA.
Yes. Yaani kweli mimi naamini kwamba kila mmoja alikuwa shuhuda jana kwa namna ambavyo ratiba ya shirikisho barani Afrika ilivyokuwa inapangwa. Na hii kimsingi mimi naamini kwamba kuna somo kubwa limepelekwa kwa watu wa mpira, hususan wa Tanzania, wa Afrika Mashariki pamoja na bara lazima la Afrika. Mimi naamini kwamba ubora wao, ukubwa wao, kila mmoja naamini ameona, kwa sababu unajua tunapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba kuna watu wengi walikuwa wanapinga, lakini sasa hivi machizi nafikiri watapata akili timamu, watajua ukubwa wa Simba na ubora wa Simba uko wapi. Ukichukua timu 58 zinazoshiriki shirikisho, ukienda kwenye namba au lenki ya CAF, kwa ubora wa Simba ya tatu, na ndio maana ukiangalia kwenye poti Simba lazima aingie kwenye poti 1. Hiyo maana yake unazungumzia nini? Unazungumzia shirikisho barani Afrika. Unapokwenda kuzungumzia kwa ujumla, ukawachukua watu wa shirikisho, ukachukua watu wa klabu bingwa, ukawaweka pamoja, Simba anakwenda kuchukua nafasi ya 7. Hii maana yake tunapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba, kuna wanabeza waelewe kwamba tulichokuwa tunazungumzia maana yake ndio hii. Siku zote kama huheshimu mpira kwenye namba, kama huendi kuheshimu renki, maana yake wewe hauko katika watu ambao kundi la nini? La football.
Kwa nafasi ambayo Simba imeishikilia mwisho wa msimu huu isiwape mashaka watu au isiwaondoshe kwenye kile ambacho Simba inacho hususan kwenye rank ya shirikisho la mpira barani Afrika.
Ukienda kwenye namba za mpira kwenye bara la Afrika, aliyakuwa kwamba Simba sio bingwa kwenye nchi yake, aliyakuwa Simba sio nafasi ya pili kwenye nchi yake, lakini bado huwezi kuondoa ubora wa Simba kwenye bara la Afrika. Huwezi kuondoa ubora wa Simba kwenye bara nini? La Afrika. Na ndio maana nikasema hapo awali, leo kuna mtu wa mpira akajiuliza kwa nini Simba kwenye nchi yake amechukua nafasi ya tatu, lakini kwenye shirikisho anawekwa kwenye poti 1. Kwa nini mtu ameshawahi kujiuliza bingwa wa Tanzania anakwenda kwenye poti 2, poti 3? Maana yake hapa kuna mtu inawezekana fluke imempitia na kuna mtu ubora wake unafanyaje? Unampeleka. Iko siku wasiokuwa na akili watakuwa na akili.
Kuelewa nini Mikoi Kisugu?
Iko siku mtu aliyekuwa asiyemwelewa atakuwa mwelewa
Kupitia kipi ambacho
kupitia kile ambacho jana shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana CAF walichokifanya kwenye ratiba yao katika shirikisho barani Afrika. Sisi ni bora na tunaendelea kuwa bora
ukubwa Mikoi Kisugu unaozungumzia wa Simba Sports utaifikisha Simba kule ambapo wengi wana matumaini ya kuiona Simba ikifika.
inshallah. Siku zote wanasema na nitaendelea kusema, mwanadamu yoyote mwenye akili timamu lazima kwenye maisha aishi kwa matumaini. Ukimwona kuna mwanadamu ana akili timamu hataki kuishi kwa matumaini, maana yake huwa ana matatizo kwenye kichwa chake. Matumaini ya wanasimba wote na imani, wana akili timamu wote wanaamini kwamba timu yao itakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunategemea kwenda kucheza fainali au kuchukua ubingwa barani Afrika.
Uliwazungumzia kuwa wenyewe ndo wanaanzia huku, walianzia msimu jana, lakini msimu huu pia na wana malengo ya kufika kule ambako walishindwa kufika msimu jana ambao umemalizika. Unaona nini? Unaona kipi katika kikosi ambacho hivi sasa nao pia wanaendelea kukitengeneza kutafuta mazuri ya msimu unaofuata?
Mwenye akili timamu siku zote anajizungumzia, huwa hazungumzii mtu. Mimi ni ngumu sana kuwazungumzia, ila ni mwepesi wa kujizungumzia. Yako mengi ambayo sisi tunahitajika kuyazungumzia kuliko ni kuzungumzia nani? Mtu. Malengo yetu sisi, target yetu sisi kuhakikisha mwaka huu tunakwenda kufanya vizuri shirikisho. Na kwa nini tunajipa matumaini? Kama kuna watu 58 ambao wanashiriki katika mashindano nini ya shirikisho, alafu wenye mpira wao wanasema Simba Sports ni ya tatu, wanaweka kwenye poti 1. Maana yake ya tatu unaizungumzia nusu hiyo, si ndio? Au fainali? Si nimeeleweka vizuri? Ya tatu unaizungumzia nusu, unazungumzia fainali hiyo. Watatu kwa ubora unazungumzia wapi? Nusu fainali?
Yaani
Jafe, mbona shughuli la kigumizi? Nimesema hivi, narudia tena, labda nikuweke sawa.
rudia nielewe.
58 wanaoshiriki kwenye shirikisho, wenye mpira wao shirikisho barani Afrika wanasema Simba kwa ubora katika kundi hili ni ya tatu. Hiyo fainali au nusu fainali?
Ya wapi sasa?
Shirikisho barani Afrika.
Kwamba utafika fainali au nusu fainali?
Nimesema kaka, hiyo tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika na tunachukua ndoo pap. Sisi kwa Mama Samia hatupeleki visoda vilivyobondwa bondwa na kuwekwa kamba. Sisi kwa Mama Samia tutakwenda na kombe hivi. Sema inshallah, siku ya Ijumaa leo Mungu apokee hizi dua.
Mikoi Kisugu.
Useme nimesema hivi, sema inshallah. Sisi kwa Mama Samia hatupeleki kamba zilizozungushwa na visoda.
Inshallah ni uwakilishi wa taifa kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Linawezekana kama ambavyo unazungumza kwa urahisi huo?
Sisi nimesema siku tukienda Ikulu, sehemu patakatifu, akituita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutualika, atwendi sisi na visoda vilivyobondwa na kuwekwa kamba. Sisi tunakwenda na kombe, kwa maana tunakwenda na mali ya Simba. Haijawahi kutokea duniani medali ikawa mali ya klabu, haipo.
Medali mali ya mchezaji.
Sisi tunapeleka mali ya Simba Sports Ikulu.
Kombe. Shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Mikoi Kisugu. Haya maneno unayatunza shekhe wangu au yanatoka?
Yatunze, yatunze. Target yetu, project yetu kuwa bora kwenye bara la Afrika. Ubora wa target kwenye bara la Afrika kupitia Mohamed Dewji tumeshafikia. Kwa hiyo tunatoka huko kwenye ubora barani Afrika, tunakwenda kuwa mabingwa barani Afrika. Target yetu ndani ya miaka 5 kuwa katika 10 bora. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru, hili limefanyaje? Limefanikiwa. Tunataka kutoka kwenye ubora, tunahitaji kwenda kwenye mabingwa.
Wanakwambia raha kubwa ambayo watani wanaipata si kwa Simba si kwa Yanga ni kumfunga mpinzani wake. Mtani wako Young Africans anazungumza mengi katika tarehe ambayo inasubiriwa kuwa atakufunga 10. Ya Simba nyie mnazungumza nini katika tarehe ambayo wengi wanasubiri kulipa kisasi ambacho kimetokea katika msimu wa 23 24 nje ndani?
Muda, wakati, siku zitatimia. Niliwahi kusema, naendelea kusema, nalipenda sana hili neno. Mungu huwa namkubali kwa mambo mengi sana, lakini jambo kubwa ambalo mimi Mungu namkubalia zaidi pale alipoamua kujificha. Na laiti Mungu angekuwa anaonekana, mtu wa kwanza kumsumbua mimi tarehe hiyo mnaohitaji mbali. Mimi bwana fanya mipango tarehe fanyeje?
Irudi nyuma. Wewe Kisugu wewe.
Au ikiwezekana nilivyosikia watakwenda South Africa na sisi tuko wapi? Misri. Tupange tarehe ya kurudi, tukiteremka tu International Airport pa tuweke magoli pale pale tumalizane.
Yaani uwanja wa ndege pale.
Hey!
Pale Kipawa pale.
Kwenye lining way ile, lining way ile. Lining way ile.
Magoli yawekwe.
Tuweke huku, tuweke huku.
Mbungi ichezwe pale.
Kipigwe pale. Tuone pale Zaita Music na vijana jazi zipigwe pale.